Crazy Rocket now available on PMBet.
Yo, what's up everybody? Hii ni Digital Info tena kupitia PMTV2 na nataka nikujuze kuhusiana na behind the story ya wimbo mpya wa msanii wa Bongo Flava Nuh Mziwanda. Ni story gani hiyo ipo nyuma ya wimbo huo? I will let you know, lakini kwanza na kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment content za PMTV2 ili wa kwanza kuhabarika pale ambapo tunazi release. As I told you, leo bana nipo na story inayomhusu Nuh Mziwanda kuhusiana na wimbo ambao ameutoa jana unaitwa Baba Blaze, wimbo wake ambao una maudhui ya kusimulia mahangaiko ya kimaisha, lakini pia ni kama una lengo la kumwomba Mwenyezi Mungu baraka kwa ajili ya maisha bora. Wimbo huo ukitengenezwa chini ya producer Mason Selector, mwandishi akiwa ni yeye mwenyewe Nuh Mziwanda akishirikiana na jamaa mmoja anaitwa Beja Chap. So wiki kadhaa nyuma Nuh Mziwanda alitoka hadharani kupitia ukurasa wake wa Instagram akiposti video clip ambayo ikionyesha au ikimwonyesha akiongea yale yaliyopo moyoni mwake, na moja kati ya aliyoyaongea ni kwamba alikuwa akimsisitiza na kumwomba aliyewahi kuwa mwanamke wake, yani ex wake Shilole, amwache na maisha yake, asimzibie riziki, kwani wale wasanii ambao walikuwa wakikutana nao walipokuwa pamoja kwenye mahusiano ndio hao hao kipindi hichi kigumu ambacho alikuwa anawahitaji wasanii hao, akiwahusisha kina Mwijaku pamoja na Babalevo na wengineo kibao. So lengo la video clip ile ilikuwa inaonyesha akimtaka kwamba yeye amesha move on na maisha yake na familia yake na watoto wanne, lakini pia akimtaka Shilole aendelee na maisha yake asimzibie riziki, kwani kama kuna sehemu alikuwa amemkosea akamwomba msamaha na vinginevyo kama hivyo. Sasa mashabiki walikuwa na comment nyingi, maneno mengi, ikiwepo pamoja na wasanii wakisema kwamba wengine wakidai Nuh Mziwanda alijizalilisha kutoka hadharani na kusema hivyo na vitu kama hivyo. Sasa jana baada ya kuachia ule wimbo, ikaonekana kama alikuwa anatumia ile video clip kama kiki ili kupush wimbo wake ambao ulikuwa mbioni kuja. So imeonekana kama ni kiki fulani alikuwa anaitengeneza kuhusiana na Shilole ili kuwaweka mashabiki zake active ili akija kuachia wimbo wa Baba Blaze uwe upokelewe kwa mapokezi makubwa kutokana na kiki ambayo alishaitengeneza. Vipi, mtazamo wako ni upi? Nuh Mziwanda alikuwa anatengeneza kiki kupitia Shilole au maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo? Let me know kupitia comment, bila kusahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment content za PMTV2. Ilikuwa ni Digital Info, mimi naitwa Best Benny. Cheers guys.
Crazy Rocket now available on PMBet.